Kuna ndugu yako mwaka mzima huu kwa sababu mmekosana, mmekelana, mkikutana hamsalimiani, mnafyonzana tu au mnarushiana matusi, lakini Mungu ametaka tutafute amani. Anataka tutafute amani. Kama kuna mtu umemtukana na unajua kabisa umemkwaza, ni kwamba ilikuwa ni haki yake labda, lakini kwa sababu ulikuwa umekwazika moyoni mwako, ukamtupia maneno machafu, ukamtupia matusi, Mungu ametaka utafute kuwa na amani. Ndugu yangu, mimi na wewe ni wapitaji, tunaweza tukajikwaa tukafa, lakini kama hujatafuta amani na ule ndugu yako ambaye umemkosea au aliyekukosea, kama hamjatafuta amani katikati yenu, Mungu wetu amesema tutafute amani. Ina maana kama ukienda na chuki yako, ukienda na uchungu wako, Mungu hawezi kupokea, hawezi kukupokea katika ufalme, kwa maana Mungu wetu amesema watu wenye ghadhabu nyingi, watu wenye hasira hawataingia katika ufalme wake. Kwa hiyo inaweza kuwa umeonyesha hasira kwa mke wako, umeonyesha hasira kwa mume wako, ndani mwenu hakuna amani, kuna mafarakano. Mungu wetu ametaka mtafute kuwa na amani na watu wote, ili muweze kuishi kuona utukufu, kuona utakatifu. Ina maana kama hautakuwa na amani na mtu, huwezi kuona utakatifu, huwezi kumuona Mungu pia. Mungu anataka watu watakatifu, anataka watu wenye amani kwenye ndoa. Yaani una amani na mume wako, una amani na mke wako, una amani na watoto wako, una amani na majirani zako. Mwingine hata majirani zako hamsalimiani, hata ndugu zako wako labda Mkungi, wewe uko mahali hapa, lakini majirani zako huna amani nao. Unaweza ukajikwaa hapo kwa sababu mtu hana amani na wewe. Mna matukano, mna chuki ambazo zimetawala katikati yenu. Hakuna hata mtu atakaye kushika mkono kwa sababu hauna amani nao. Lakini leo tengeneza na ndugu yule ambaye umemtukana, yule ambaye ulimtendea mabaya, tengeneza amani naye leo. Tengeneza amani naye leo, kwa sababu Mungu ametaka uishi maisha ya utakatifu ili uweze kumuona wewe. Uishi maisha ya amani na ndugu zako, uishi maisha ya amani na majirani zako ili uweze kumuona yeye. Ndugu yangu, yaweza kuwa unalinga kwa sababu ya kiburi, yaani una kiburi kile cha uzima, kwa sababu huumwi mahali popote, huumwi kichwa, hata ukucha wako haumi mahali popote pale, wala unywele wako haumi mahali popote pale. Ukajiona kwamba uko sahihi, ukaona kwamba wewe kuwaomba msamaha wengine unaona kama ni fedhea kwako, unaona kama ni aibu. Ndugu yangu, neno nisamehe lina nguvu sana. Unaweza kutafuta amani kwa kuomba msamaha kwa yale magomvi uliyoanzisha. Inaweza kuwa wewe ndio chanzo ulioonyesha huo ugomvi, wewe ulioanzisha huo ugomvi, umeleta mizizi, umeleta ghadhabu katikati yenu. Unaweza kumwambia akusamehe, unaweza kumwambia akusamehe kwa maana haukujua lile ambalo ulikuwa unalitenda kwa muda ule. Tengenezeni amani ndugu zangu, tutafute amani kwenye nyumba ambazo tunakaa na ndugu zetu ambao tuzunguka. Tutafute amani kwa waume zetu, kwa watoto wetu, hata kwa majirani zetu, tuwe na amani nao ili tuweze kumuona Mungu wetu. Mungu ametaka tuishi maisha ya utakatifu, mimi na wewe. Wewe ambaye una uchungu mwaka mzima, umemchukia ndugu yako, umemchukia jirani yako kwa sababu ya uchungu ambao uko ndani yako. Kila unapomuona unasema ona hili lalo linakuja kufanya nini? Mungu ametaka utengeneze. Kwa sababu ndugu yangu, mimi na wewe hatujaweka miadi na Mungu wetu. Inaweza kuwa leo Mungu ametupa tu tuweze kuona saa hii, lakini baadaye inaweza kuwa Mungu ametaka uondoke, safari yako, parapanda yako imekaribia. Lakini kama hujatafuta amani na yule uliyemkosea na yule ambaye mmekwazana, ndugu yangu, jehanamu ya moto itakuhusu, kwa sababu Mungu wetu hataki watu wenye hasira, hataki watu wenye ghadhabu. Mtu wa Mungu anataka tuwe na amani. Hata unapoenda kule, unapopokelewa kwa amani, Mungu akunje uso. Mungu anakuchekea kwa sababu umeyashinda ya dunia. Yeye atakuonyesha amani. Lakini kama wewe majirani zako unawakunjia uso asubuhi, hata za saa hizi umekunja uso kama mmepigana, hamsalimiani, umekunja uso muda wote, umenuna, ukisemesha umenuna, ni kwa sababu kuna kitu kimekukwaza, kuna uchungu ambao uko ndani yako. Mungu ametaka utengeneze siku hii ya leo. Tengeneza amani. Unaweza kuwa unashindwa kumface yule mtu kwa sababu ulimkosea. Unaweza ukatuma hata message ukamwambia, Bwana, ndugu wangu, nilikosea mahali hapa, nilikukwaza mahali hapa, ninaomba Bwana yaishe au nisamee. Ukaandika kabisa, nisamee ndugu yangu, nilikukosea. Hapo unatafuta amani. Japo yeye mwingine, una wengine wanasema kwamba unaonekana mjinga, unaonekana umejishushia heshima, lakini kwa Mungu unaheshimika zaidi kwa sababu umetafuta ile amani ambayo ilikuwa imetoweka katikati yenu. Ndugu yangu, usilichukulie masiara neno hili.
Mungu anaposema na wewe siku ya leo unatakiwa kumshukuru. Amegusa moyo wako, amegusa maisha yako jinsi ulivyokuwa ukiishi. Ametaka ubadilishe njia yako, na ndio maana amelileta neno hili siku ya leo upate kulisikia. Mungu ametaka utafute amani. Yeye anataka, kwa sababu yeye Mungu wetu ni wa amani, ambaye ameiachilia amani katika taifa letu. Ameachilia amani leo, tuna uhuru, tunazunguka huku na huku, hata saa 3 saa 4 unatembea, hata huku na huku unatembea, ni kwa sababu ya amani ambayo ameachilia katikati yetu. Ametaka hiyo amani iendelee hata kwa majirani zako. Amani hii iendelee kwa mume wako, kwa mke wako. Amani hii iendelee kwa watoto wako. Amani iendelee hata kwa majirani zako, hata kwa wale ambao sio ndugu zako ambao wanakuzunguka, lakini Mungu ametaka tuishi nao kwa amani. Tusiishi kwa migogoro, tusiishi kwa mafarakano, tusiishi kwa uchungu kwamba mtu akisema bwana habari za fulani unasema huyo usiseme habari zake. Yaani huyo mimi kwa kweli namchukia, huyo hivi na hivi. Mungu hapendi ndugu yangu. Mungu naye angekuchukia kwa makosa ambayo umeyafanya ingekuwaje? Tungekuwa wapi leo kama Mungu wetu naye angekuwa hataki amani na sisi kwa yale yote ambayo tumemtendea? Yapo ambayo tumeyatenda kwa siri, yapo ambayo tumeyatenda kwa wazi, lakini Mungu wetu amekuwa ni mwaminifu, mwenye kuachilia amani katikati yetu, mwenye kuachilia msamaha katikati yetu. Wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani hata tusiwasamehe wengine? Ndio maana Mungu mwenyewe anasema samehaneni ninyi kwa ninyi, kama yeye aliyotusamehe. Kama hutawasamehe wale watu waliokukosea, na Baba yako wa mbinguni hatakusamehe makosa yako. Leta amani kwa ndugu yako leo. Ndugu yako, dada yako, waweza kuwa mmezaliwa tumbo moja, lakini hamsalimiani mwaka mzima, hampigiani simu wala hata kutumiana ujumbe, wala hata mkikutana kusema za saizi haipo. Lakini Mungu ametaka leo utengeneze amani yako. Tengeneza amani katika nafsi yako, ishi maisha ya amani. Kwa nini uishi maisha ya uchungu? Wakati mwingine unapoishi na uchungu sana, tunasababisha mpaka magonjwa ambayo hayakutakiwa kuja kwetu, lakini kwa sababu tumetunza kumbukumbu mbaya, kila ukilala unaamka na lile baya ambalo ndugu yako alikutendea. Ukishinda kama hivyo, ukizunguka upo nalo bado linazunguka kwenye akili yako na moyo wako, linazunguka. Unajikuta umepata magonjwa ya presha kwa sababu unaweka uchungu, unafanya muda wote wewe mwili wako ni wa kuhamaki tu, ni mtu wote wa ghadhabu kwa sababu ya kukumbuka machungu ambayo umesababishiwa. Lakini Mungu amesema kwamba leo tutafute amani kwa watu wote. Leo katafute amani kwa yule ambaye hamna amani naye, iwe ni jirani yako, iwe ni mama yako mzazi, iwe ni baba yako, iwe ni kaka yako, iwe ni rafiki yako kipenzi, mmesoma wote au tu mmekutana tu mahali, lakini hakuna amani katikati yenu. Mungu ametaka tuwe na amani na watu wote leo. Tafuta amani hiyo ndugu yangu, ili uweze kumuona Mungu wako. Wakati mwingine ukiwa na ghadhabu sana katika moyo wako au nafsi yako, huwezi kwenda mbele za Mungu, hata kuomba unakosa maneno ya kuomba mbele za Bwana Mungu wako. Lakini utakapotafuta amani, utaona tu muda wote unatiririka hata maneno ambayo hukutarajia, kwa sababu Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, anakuongoza jinsi ya kuomba. Ni kwa sababu ndani yako kuna amani, ndani yako hakuna chuki, ndani yako hakuna uchungu, ndani yako hakuna ghadhabu. Ni kwa sababu amani ya Mungu imetawala. Ndugu yangu, ili uwe karibu na Mungu, ili Mungu uweze kumuona, anataka utafute amani na watu wote ambao hauna amani nao. Tafuta amani jioni ya leo, tafuta amani siku hii ya leo. Mungu amesema, ina maana ameona. Mungu anasema na watu, anawatumia watu ili kusema na watu wake, na ndio maana amesema na wewe siku hii ya leo upate kugeuka,
Ungemshusha kama naweza.
uweze kugeuka leo katika njia yako. Kama wewe ni mtu wa ghadhabu, unapenda magomvi muda wote, ukifika mahali yani haipiti dakika 2 tayari ushasababisha magomvi, umeshasababisha matusi. Yani wewe neno moja tu tayari una matusi 10. Ni kwamba kuna mwingine anakasirika, mwingine anachukia ndani ya nafsi yake kwa sababu ya yale matusi ambayo umemfanyia. Ndugu yangu, leo tafuta amani kwa watu wale ambao umewakosesha amani, umewafanya walie kwa matusi yako na maneno ambayo uliwatamkia. Tutafute amani ndugu zangu. Tugeuke ndugu zangu, kwa sababu parapanda yetu inaweza ikalia muda wowote ule. Hatujaweka miadi na Mungu kwamba labda mimi nitavuka mwaka huu. Inaweza kuwa mwaka huo mwenzangu, japo tunausubiria kwa hamu, tusiukute huo mwaka, tukawa tayari tumeshaondoka. Lakini Mungu ametaka tuishi maisha ya amani. Mwaka huu inaweza kuwa mwaka toka Januari mpaka siku hii ya leo umeishi na watu ukiwa na dukuduku, umeishi na mafaili ya watu, maana wengine tunatunza kumbukumbu, mwingine unaandika kabisa kwenye kitabu, fulani leo alinitukana, unaandika kabisa kumbukumbu ili kwamba usisahau. Ndugu yangu, Mungu wetu haandiki makosa hayo. Unapotubu, japo wapo malaika Ambao wanaandika makosa yetu tunapofanya, lakini unapotubu makosa yako yanafutwa. Lakini sisi tumekuwa tuna kawaida ya kuandika makosa, ndugu zangu. Tunaandika makosa ya watu ambao wametukosea. Unaandika jina, unataja na tarehe. Mtu anaweza akaja kwako akasema nisamehe, na ukamjibu kwamba kweli nimekusamehe, lakini siku akirudia tena kosa lingine unamkumbushia na muda, unamkumbushia na tarehe. Ni kwa sababu haukuyaachilia, ni kwa sababu ule uchungu ulikuwa ukiishi ndani yako, ni kwamba ile ghadhabu ilikuwa bado, kwamba ulikuwa unamwangalia unamchekea, lakini ndani yako kulikuwa kuna maumivu bado, unalikumbuka lile jambo ambalo alikufanyia. Leo tutafute amani, tuepukane na yale magonjwa ambayo tunajisababishia kwa sababu ya ghadhabu, kwa sababu ya kutunza machungu, ya kutunza kumbukumbu ambazo sio nzuri katika maisha yetu. Tafuteni amani ndugu zangu. Wafanya kwa biashara nyinyi ndugu, wakati mwingine unaweza ukawa hauna chenji ukaenda kwa jirani yako yule ambaye una amani naye ukakuta labda hana, lakini yule ambaye umefarakana naye ndo ana hiyo chenji. Sasa utafanyaje? Tafuteni amani na watu wote, ishini kama ndugu katika nyumba za kupanga. Hiyo ni nyumba yenyewe kwako mwenyewe, ishi na amani na watu wote. Mke na mume muwe na amani, watoto wenu pia wawe na amani, wazazi wenu, majirani, yani tafuteni amani, kwamba tuishi kwa amani ili tuweze kusaidiana, kwa sababu wengine wanashindwa kusaidiana kwa sababu ya machungu ambayo walikuwa nayo, yale mabaya ambayo tulifanyiana ndio tunaanza kukumbushiana. Mimi siwezi kumsaidia kwa sababu alinifanyia hivi. Mimi siwezi kumpa kitu changu kwa sababu alinifanyia hivi. Akija akiomba, hata kama unacho utoi kwa sababu ya yale mabaya ambayo alikufanyia. Ndugu yangu, Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa pumzi hii, umeitumia mwaka mzima mpaka leo tarehe 11 kama sikosea, mwezi wa 12 toka Januari. Mungu amekupa pumzi, hujailipia. Umefanya makosa mengi, Mungu hajahesabu hayo. Amekupa chakula na vinywaji, amekupa mavazi, amekupa mahali pa kulala, amekupa pesa. Ulikuwa una kiwanja, umenunua kiwanja. Ulikuwa hujajenga, umejenga. Ni kwa sababu Mungu amekupa vyote hivyo. Japo ya makosa yote ambayo tunayafanya, ya nini wewe ukawanyima wenzako? Kwa sababu mtu amekukosea kitu kidogo ukamnyima wakati ulicho nacho. Ndugu yangu amesema kwamba ushinde ubaya kwa wema. Tusiwe watu wenye kulipa visasi, tusilipiziane visasi, tusifanye ubaya kwa ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Tuwe watu wenye kutafuta amani. Ishi na majirani zako kwa amani. Sio kila siku matusi. Umeitwa tu hilo kwa jambo fulani, tayari umeshaanza matusi. Yaani mtu anakosa mpaka amani. Wengine wanakuwa na hofu hata kama jambo zuri alitaka kushirikisha, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa ghadhabu, ni mtu wa kupaniki wakati wote, ni mtu wa matusi wakati wote, anashindwa hata kukueleza. Lakini kama ungekuwa unaishi na watu kwa amani, basi mambo mengine mazuri ambayo ulitaka kushirikisha yasingekupita. Lakini wengine wanashindwa kushirikisha kwa sababu ya matusi na maneno yako na msemo wako na mwenendo wako na namna ya maisha yako unavyoyaendesha. Ndugu zangu, tugeuke leo, tutengeneze, tutafute amani ili tuweze kumuona Mungu. Kwa sababu Mungu wetu amesema tuna watakatifu watatafuta amani na watu. Ina maana kama hutatafuta hiyo amani, huwezi kumuona Mungu. Hatuwezi kumuona Mungu kama sisi muda wote ni matusi. Ni mtu wa matusi muda wote. Iwe ni nyimbo, iwe ni chochote kile, iwe ni matusi tu yanamiminika. Japo zipo nyimbo siku hizi za matusi tu. Mtu anaona kwamba kama ni nyimbo ya nzuri lakini imejaa matusi humo, lakini unaimba. Ni matusi muda wote. Tugeuke ndugu zangu, tuwe na amani na Mungu wetu, ili hata tunapoomba maombi yetu yapokelewe, kwa sababu tuna amani ndani yetu. Lakini kama tumekosa amani, tutakosa hata muda wa kuomba. Huwezi kuomba wakati una manunguniko, huwezi kuomba wakati una ghadhabu, huwezi kuomba wakati una uchungu ndani yako. Wakati wote utakuwa unalia tu kwa sababu ya ule uchungu ambao unawaka ndani yako. Ndugu yangu, tunajisababishia magonjwa yasiyokuwa na maana kwa sababu ya ule uchungu. Yaani tuugue kwa sababu ya uchungu ambao tunaweza kuondoa kwa kutafuta amani. Tutafute amani ndugu zangu. Mungu leo ametupenda, amekupenda mimi na wewe. Hata mimi ambaye ninakwambia Mungu wetu ana upendo. Mimi kila neno linapokuja kwangu ninamshukuru Mungu kwa maana hapo nifundisha. Japo ninasema na wewe, lakini Mungu pia anasema na mimi, kwa sababu mimi na wewe ndio tumepewa uzima leo. Tufundishane yale yote ambayo ametaka tuishi nayo katika maisha ya utakatifu, katika safari hii ya mbinguni. Mungu ametaka tuishi maisha ya amani, tusiishi maisha ya mapigano, tusiishi maisha ya visasi, ya kulipizana mabaya wakati wote, ya kukumbuka mabaya nyakati zote, kama kwa vile ulinifanyia basi mimi siwezi kukufanyia lililo jema, lazima nilipe baya lile lile ambayo wewe ulinifanyia. Lakini wewe ambaye ulifanyia mabaya unaweza kumshinda yule ambaye alikufanyia mabaya kwa kumlipa mema. Neno la Mungu ili anasema kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Na ndio maana tumekuja kufundishana tutafute amani na watu wote.
Maisha huko kwa majirani zetu tunashuhudia wengine hawaongei, walikuwa marafiki vipenzi, walikuwa wakiongozana, walikuwa wakishona nguo sare, lakini kuna kitu kimoja ambacho kiliingia katikati yao kikaharibu amani. Leo hawatembei tena pamoja. Kwanza wakikutana huku na huko, kila mtu anamsengenya mwenzie, kila mtu anamsemea mwenzake mabaya. Ni kwa sababu amani iliyokuwa mwanzo imetoweka katikati yao. Ndugu yangu, tuishi maisha ya amani ya kumpendeza Mungu wetu, ili Mungu naye akatupongeze kwa sababu tumeishi maisha ya amani ambayo ametaka leo mimi na wewe tuishi. Tutafute amani ndugu zangu, tuache maisha ya magomvi, tuache mafarakano, tuache matusi, tuache magomvi, tuache uchonganishi, yani tuache maneno yale ya unafiki, tuache kunafikiana sisi kwa sisi. Tugeuke ndugu zangu, kwa maana Mungu wetu ametaka tugeuke siku hii ya leo. Mwaka huu unapoisha, ubadilishe na kutengeneza yale mwenendo ulikuwa ukienenda nao toka mwaka mzima ulipoanza, na hivyo unavyoisha mwaka mpya unapoanza, anza maisha mapya. Badilika. Kama ulikuwa ni mtu wa magomvi, mtu wa matukano, mtu wa masengenyo nyakati zote, mtu ambaye wewe kila siku ukiamka asubuhi baada ya kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu umeamka na taarabu, kwa sababu unashindwa kumface mwenyewe kumweleza, umefungulia taarabu. Unamuomba ukweli yale mipasho ambayo ipo kwenye taarabu ndio unamwekea jirani yako ili kwamba asikie. Ndugu zangu, tuishiishi hivyo, tufundishane neno la Mungu, tuishi kwa amani. Tuishi kwa amani ya Mungu ambayo ametujalia katika taifa zima, na pia hata huku mitaani tuishi kwa amani. Kwenye nyumba za kupanga, nyumba za kisisi wenyewe, tuishi kwa amani. Tubadilishe ile mienendo ambayo tukiendelea na mwaka mzima. Tubadilike sasa, ili Mungu wetu hata tunapoondoka, ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba hatuna miadi na Mungu kwamba wewe unaondoka lini, mimi naondoka lini. Mimi mwenyewe sijaadiana na Mungu, sijaweka promise yao kwamba mimi nitaondoka au niache mwaka mzima au najua kwamba nitakufa si mwaka gani, sijui. Kwa sababu Mungu wetu ndiye ametuumba mimi na wewe, ameziumba nafsi zake mwenyewe. Anaweza, ana uamuzi wote wa kusema wewe nakutaka muda huu na saa hii, na hata kuwepo mtu atakayemzuia. Lakini tutafute amani, tuishi maisha mazuri, maisha ambayo hayana ushuhuda mbaya kwa wengine, kwamba yule mwenzangu hapana, yule mwenzangu hapana. Yaani wewe kila mahali mtu anakuongelea vibaya. Ufike mahali watu wakuzungumzie vizuri kwamba yule mtu kweli, yule mtu kweli ni sahihi, Mungu yuko ndani yake. Tuishi maisha mazuri, maisha ya utakatifu, maisha ambayo tutaenda kumuona Mungu wetu. Ndugu yangu, mimi leo sina maneno mengi sana, ujumbe wangu ni mfupi tu, lakini nataka tuyatafakari hayo tunapotoka mahali hapa. Kama wewe ni mfanyabiashara, yatafakari hayo kwenye familia yako, kwenye biashara yako na majirani zako. Na wewe ambaye umekuja kununua mahali hapa, yatafakari hayo ambayo umeyasikia, ambayo Mungu ametaka kusema nawe siku hii ya leo. Ndugu yangu, tuishi maisha mazuri, maisha yenye amani, maisha ya kumpendeza Mungu wetu, maisha ya kumpendeza Mungu kila siku, sio kwa siku moja, bali iwe ni endelevu, kuwafanyia ndugu zako na hata wale ambao sio ndugu zako, ukaishi nao kwa amani. Mungu atapendezwa nao. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, kwa maana umeitii sauti yake, kama alivyosema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa kwanza na wa pili, amesema utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako. Ina maana unapoisikia sauti ya Mungu kuna baraka. Utakapoamua kutii sauti ya Bwana Mungu wako siku ya leo, kuna baraka ambazo Mungu ameziweka mwaka mzima. Ule mwaka mpya ambao unakuja, Mungu ataachilia baraka kwa sababu umeitii sauti yake aliposema nawe siku ya leo. Ndugu yangu, mimi sina maneno mengi sana. Inaweza kuwa upo mahali hapa unataka kuanza upya. Maisha yako yalikuwa hayana ushuhuda mzuri kwa majirani zako, kwa ndugu zako, lakini unataka kuanza upya na Bwana Mungu wako leo, kuishi maisha ya amani, kuishi maisha yenye furaha, maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha ambayo yatakufanya Mungu apendezwe nawe, na pia uweze kumuona Mungu kwa sababu ya maisha hayo ambayo utaanza nayo sasa baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitampa mtumishi mahali hapa aweze kukuongoza sala ya toba kwa wewe ambaye uko tayari kuanza upya. Unaweza kuwa kwa akili zako uweze, lakini Yesu anaweza kukusaidia kuanza kuishi maisha matakatifu, kuanza kuishi maisha ya amani. Unaweza kuwa wewe wakati wote huwezi kuishi maisha ya amani, lazima utukane mtu. Unaweza wewe kila muda lazima usababishe magomvi, lakini Mungu ataweza kuling'oa. Kwa maana amesema kila pando ambalo hakulipanda Baba ataling'oa jioni ya leo. Kila pando ambalo linafanya kazi ndani yako, pando la magomvi, pando la matusi, pando la hasira na ghadhabu, pando la visasi, Mungu leo anaweza kuling'oa ili uweze kuishi maisha ya amani na watu wote. Nitampa mtumishi mahali hapa aweze kukuongoza sala ya toba kwa wewe ambaye uko tayari kutubia.